Karibu sana Afande Samuel, karibu sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Habari za huko utokako?
Ni salama.
Ndio.
Heri ya mwaka mpya.
Asante, heri na kwako pia.
Asante sana, nashukuru.
Nimefurahi kuweza kukutana nawe. Wengi wanajiuliza leo nimemkaribisha Afande studio. Lakini kubwa natamani wajue kwamba Samuel, hapo ulipofikia ni Mungu kakuweka, si kusudi lako. Yani Mungu ndiye akakunyanyua na kukuweka katika hiyo nafasi. Wajifunze kupitia maisha yako. Lakini nikupe nafasi umsalimie mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa. Karibu.
Heri ya mwaka mpya mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia kwa majina naitwa Samuel Matthew Kihongole, mkaguzi msaidizi wa kata Dimani, lakini pia ni mzee wa kanisa la KKKT Kibiti.
Asante sana. Kutoka Kibiti.
Yes.
Ehe, Kibiti. Watu wakisikia Kibiti wanakumbuka habari zilizokuwa za kipindi kile, hasa kwa wale wa kipindi kile yaliyokuwa yamevuma enzi hizo, Kibiti, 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 Kibiti. Na mlifanya kazi kubwa sana. Kipindi hicho ulikuwa tayari umeshafika Kibiti?
Ndio. Nipo Kibiti tangia 2015.
Tangu 2015. Kwa zile heka heka za kipindi kile za kupambana na wale majambazi, kipindi kile ulikuwa huko Kibiti.
15. Tulikuwepo. Tulikuwepo.
Maana wengine tulikuwa tulisikia habari ambazo tukasema huko watu wanaishije kwa mtu asiyefika. Lakini baadaye tukagundua kwamba kumbe ni sehemu salama sasa.
Kibiti ni salama kabisa kabisa, na kwa yote ambayo yupo mbali aje awekeze.
Kibiti.
Kibiti ni salama kabisa.
Kuna fursa nyingi.
Fursa nyingi, kuna kilimo cha ufuta, kilimo cha korosho, mambo mengi hapo pale.
Wow.
Yes.
Asante, nikushukuru sana. Naam, mtazamaji, ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Samuel Kihongole ambaye tuko pamoja naye hapa studio. Kuna mengi ya kujifunza kupitia maisha ambayo ameyapitia. Kwa hiyo nimetamani sana upate nafasi nawe ya kuweza kujifunza, lakini inawezekana pia kupitia mafundisho haya hata kizazi chako utakipa nafasi ya kukifundisha na kukieleza kutokana na wao yeye alipopitia. Karibu sana mtazamaji, tuungane pamoja. Naam, Afande Samuel, turudi sasa, tungetamani kuweza kumfahamu Afande Samuel ni nani na ametokea wapi?
Yeah. Okay. Okay.
Karibu sana.
Asante.
Naam, ndio, nirudi kwako Afande Samuel.
Naam.
Ningetamani kumfahamu Samuel ni nani?
Okay. Mimi kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Samuel Matthew Kihongole, ni mzaliwa wa kijiji cha Lulanda, kata Ihanu, wilaya Mufindi, mkoa wa Iringa. Nimesoma shule ya msingi Lulanda, nikamaliza pale shule ya msingi, nikaja kuanza masomo ya sekondari shule ya Ihanu sekondari.
Ihanu hiyo iko wapi? Iko Mufindi?
Ihanu ipo Mufindi.
Kwa hiyo ni Mhehe.
Mimi ni Mhehe.
Wow. Pata nafasi ya kuwasalimia Wahehe. Wahehe wanakutazama sasa hivi kutoka Lulanda kule Mufindi. Hebu wasalimie kidogo. Wasalimie kidogo.
Jamani Wahehe Kamwene, heri ya mwaka mpya.
Wameshakusikia kutoka Lulanda, Mufindi.
Yeah, Lulanda Mufindi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nimesoma shule hiyo ya shule ya msingi Lulanda, nikamaliza pale, kanijalia nikafaulu, nikaenda sekondari, nimeanza ndio.
Nataka nifahamu kwanza mazingira yako ya kusoma shule ya msingi baada ya kuzaliwa ilikuwaje? Ulipozaliwa ulikwendaje shule ya msingi?
Okay.
Nataka nifahamu.
Asante. Kwenda shule ya msingi haikuwa kitoto, maana nilichelewa. Nimechelewa, niliingia 1999, nikaahirisha kutokana na hali ngumu.
Kwa nini unasema ulichelewa?
Nilichelewa kutokana na wazazi wangu hawakuniwaisha kunipeleka shule. Na hiyo nafikiri ilikuwa ni hali ya maisha jinsi ilivyokuwa kwa kipindi hiko.
Okay.
Ndio.
Hali ya maisha, wazazi wako walikuwa wakijishughulisha na nini?
Wazazi wangu walikuwa kati, si wakulima, si wafanya biashara, wapo kati. Kama ni uwezo wa kutafuta chakula basi walikuwa wanaweza kutafuta ile chakula tu kwa siku hiyo, wala hatukuwa na ule uwezo wa kuangalia future.
Aha.
Ndio.
Baba na mama. Na baba na mama walikuwa wanakaa pamoja?
Baba na mama. Baba na mama mimi nimezaliwa nikiona hawaishi pamoja.
Hawaishi pamoja.
Hawaishi pamoja.
Aha.
Na hii nafikiri inatokana na tamaduni ambazo ni potofu, kuwa na mitara.
Ah, okay.
Yes.
Aha.
Yes. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya kina Mponzi na ni mtu wa tatu kwa mama. Maana wa kwanza dadangu alizaliwa, akazaliwa kakangu, ndio nikazaliwa mimi. Lakini Mungu hao wote wa kwanza na wa pili akawa amewapenda zaidi, akawa amewachukua. Kwa hiyo nimebakia mimi.
Ikawaje sasa ukaitwa Kihongole wakati ni kina Mponzi, umezaliwa familia kina Mponzi?
Ilitokea tu kwa sababu kwa upande wa babangu mkubwa Mr. Alois Mponzi alikuwa na wanawake watatu. Kwa hiyo mama yangu alikuwa ni wale miongoni mwa waliotelekezwa. Ndio ikapelekea mimi sasa nikawa nimezaliwa katika mazingira kama hayo ya kina Mponzi, lakini mimi ni Kihongole.
Kihongole. Kwa maana ulipata baba yako mwingine Kihongole.
Ndio. Nilipata baba mwingine.
Kwa kijijini kilikuwa kitu cha kawaida, kwa kijijini kitu cha kawaida.
Ni kitu cha kawaida, ndio. Yes.
Aha. Sasa katika mazingira hayo ilikuwaje ukapata nafasi ya kwenda shule? Si wote wanapata nafasi katika mazingira kama hayo.
Okay, nashukuru sana kwa swali zuri. Ieleweke tu kuwa mimi nilichelewa kuingia shule. Nimeingia shule ya msingi nikiwa na miaka 11. Nimeingia 99 nikachemka kutokana na kipindi kile kulikuwa na El Nino. El Nino kulikuwa na changamoto sana ya chakula. Nikajaribu tena kuingia 2000, nimeingia shule siku moja, nilivyorudi nikaambiwa niende nikakate ndizi shambani, nije nimenye, nichote maji, nipike, nile nirudi shule. Na ule mwaka pia nikaona ni mgumu, nikairisha.
Ugumu kwa sababu ya mazingira hayo.
Mazingira yani ile day one tu ya mtoto kwenda shule alafu arudi aambiwe akatafute chakula aje akiprosesi ale ndo arudie shule.
Urudi.
Kipindi kile watu wanarudia shule. Kwangu niliona ni changamoto sana.
Kwa sababu una njaa, alafu urudi unaambiwa utafute chakula upike wakati una njaa.
Ule mwenyewe afu tena urudi shule alafu na shule ni mbali. Na unatakiwa uende kwa muda, maana ukichelewa maana yake ni fimbo.
Kipindi kile ulikuwa unasoma mpaka saa 6, alafu unarudi kula.
Unarudi tena, unarudi tena mchana.
Alafu unarudi tena darasani mchana.
Kwa hiyo nikalazimika sasa niahirishe kwa ule mwaka. Nafikiri ilikuwa ni Mungu tu mwenyewe alikuwa bado hajaruhusu mimi nianze shule. Kwa hiyo nikaanza shule rasmi 2001.
2001. Aha.
2001 nimesoma, lakini kwa sababu hali ya maisha nyumbani ilikuwa haikuruhusu sana, mimi kipindi chote nilikuwa busy na masomo baada ya kuanza tu shule. Na wakati wa kuanza shule nilifanya kazi kwa babangu mdogo anaitwa Peter Kihongole, ambaye nilifanya kazi ya kubeba miche ya kahawa kwa kipindi kile. Beba dishi la miche kama 50 nikapewa 600, ambazo 600 zilinisaidia kwenye kununua daftari na penseli. Kwa hiyo Jumatatu yake nikaanza shule rasmi. Na shule mimi nilijipeleka mwenyewe, sikupelekwa na mzazi.
Ulienda mwenyewe?
Nimeenda mwenyewe. Nafika pale naulizwa majina ya wazazi, nataja yote.
Nini ulikuwa nakupa, unakumbuka nini ilikuwa nakupa kiu ya kupenda kutaka kwenda mwenyewe? Au kuna watu ambao ulikuwa unawaona wanaenda ukasema na mimi lazima niende?
Kitu ambacho kilinipa kiu ya kujipeleka mwenyewe shule ni yale mazingira ambayo nimezaliwa nikiyaona mamangu anaishi. Nilikuwa natamani nibadilishe yale mazingira kwa sababu tulikuwa na nyumba ambayo ni ya nyasi. Na kule Mufindi mvua zinanyesha sana, kwa hiyo unajikuta unahitaji kubadilisha mazingira kwa maana makazi, mazingira binafsi. Tayari kuna hali fulani ilikuwa imesha ni discourage kwa kipindi kile. Kwa hiyo nilihitaji nisome, niliamini kitakachonisaidia ni shule. Yes. Kwa hiyo nilivyokuwa shule ya msingi nilikuwa na jitihada, namshukuru Mungu, ila kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa hivyo vipindi nilikuwa navitumia kisawasawa kwenda shule. Sikuwahi kushinda shule kwa kipindi chote cha miaka 7. Ila tu nilikuja nikashinda mara moja, niliumwa malaria. Hata siku kulikuwa na matokeo yanatangazwa nilikuwa wa pili. Nilikosa zawadi daftari 2.
Ukiwa darasa ngapi hapo?
Hapo nilikuwa darasa la pili kama sikosei. Baada ya hapo sikuwahi kushinda tena pamoja na changamoto zote.
Yaani pamoja na changamoto hizo lakini ulishika nafasi ya pili.
Ya pili.
Ukashinda kwenda kuchukua zawadi.
Hicho tu hapo ndo napokumbuka, ila kipindi chote nimeenda shule. Yes. Kwa hiyo siku za Jumamosi nilikuwa nazitumia kwenda kufanya vibarua ili niweze kupata chochote kitu kiweze kutusaidia nyumbani. Kwa sababu nilishajua kabisa mazingira nilimwachia mama kwa wakati ule asingeweza kuimudu familia, na ukizingatia yeye mwenyewe baba alikuwa akimwangalia kwa wakati ule. Kwa hiyo tayari nilikuwa nimeshapata utambuzi, na mshukuru Mungu. Na nilikuwa nawaza hata kulima, lakini unalima unakosa mtaji, wakati mwingine unaandaa shamba unakosa mbegu hivyo. Jumapili nilikuwa natamani kwenda kanisani, lakini nashindwa kwenda kanisani kwa sababu wakati mwingine huna nguo ya kuvaa kanisani.
Nilikuwa sina sadaka wakati mwingine. Mara moja moja nilikuwa naenda. Wakati mwingine nakosa mpaka sabuni ya kuogea.
Na wazazi walikuwa ni Wakristo, ni wale wa kwenda kanisani? Yaani walikuwa wanamjua Mungu?
Tuseme walikuwa ni katikati,
Ni wale ambao wanaenda Jumapili kwa sababu tu ni siku ya Jumapili, wanatakiwa kwenda kanisani.
Kijijini kule mambo ya kanisani sio kipaumbele sana. Watu wanazingatia zaidi shughuli za shamba. Kwa hiyo unajikuta hata kama mtoto utahitaji kwenda kanisani, kama hakuna ile motivation ya mazingira kwa maana ya wazazi, inakuwa ni changamoto. Wakati mwingine watoto wakiwa na umri ambao nilikuwepo nao mimi kwa kipindi hiko, nilihitaji kuongozwa. Lakini namshukuru Mungu nimekuja kuanza kusali na kubatizwa baada ya kumaliza kidato cha 4. Baada ya kumaliza mtihani wa form 4 ndo kaanza pale.
Maendeleo yako hapa yakawaje sasa katika shule ya msingi?
Shule ya msingi
baada ya kupata darasa la pili ndio ulipopata zawadi kwa mtu wa pili.
Shule ya msingi maendeleo yangu yalikuwa mazuri, namshukuru Mungu. Nilikuwa
hivyo pamoja na kwenda nyumbani kulima na nini.
Hivyo hivyo. Nilikuwa nashika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikichemka sana basi nakuwa kwenye namba ambayo sio hizo, lakini sio mara nyingi sana. Kama ilitokea basi ni mara moja tu. Kipindi chote namshukuru Mungu nilikuwa nafanya vizuri. Mpaka ikafika kipindi wale tulikuwa tunasoma nao, kwa sababu unaweza ukashika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu kwa kufululiza. Sasa ile pale watu wanakasirika. Sema kijijini wana imani potofu. Wanaamini kabisa huyu ni mchawi. Kumbe hakuna njia nyingine ya kufaulu zaidi ya kusoma. Na tulikuwa tunaaminishwa kwamba kwenda sekondari mpaka uwe mchawi, kitu ambacho sio kweli.
Yaani mlikuwa mna imani hiyo.
Watu walikuwa na imani
kwamba mtu akifaulu basi huyu ni mchawi. Au yule anashika nafasi ya kwanza, ya pili ni mchawi. Au wazazi wake
ni wachawi. Sasa hali kama hiyo mimi haikuwa ikinikatisha tamaa. Nilishawahi kutolewa maneno machafu kwa sababu nakumbuka nilishawahi kufululiza mara kama tatu nashika nafasi moja. Namba 2. Namba 2. Namba 2 1 2 1 3 2 1 2 1 3. Sasa nafika kipindi familia nyingine, kwa sababu kule kijijini unakuta ni ukoo mmoja. Kama ni akina Mponzi, Masonda, yani ni hao hao tu. Kwa hiyo hawachelewi kusemeana maneno mabaya. Sasa ukipata mchanganyiko wa jamii, wanajua kabisa hakuna namna nyingine ya kufaulu zaidi ya kusoma. Ni issue ya kawaida. Kwa mfano sekondari si tunapata michanganyiko. Ndio maana serikali inachanganya. Chukua huku na chukua huku, inaweka pamoja ili kuondoa zile imani potofu. Yes. Kwa hiyo tuseme siku za Jumamosi nilikuwa natumia kwenye kufanya vibarua ili kupata chochote kitu. Siku za Jumapili nilikuwa natumia kwenye kujisomea kwa kidogo, lakini pia kujiandaa kufua nguo kwa ajili ya Jumatatu.
Yaani kinachonishangaza kwa sababu ulikuwa ni mdogo.
Ndio.
Sasa shule ya msingi uanze kibarua mapema. Ndio najaribu kupata picha hapa inakuwaje.
Ndugu mtangazaji, tayari nimeshakwambia kuwa kijijini malezi tunaolelewa kijijini ni tofauti na mjini. Miaka 11 ni mtu anafanya kazi zote.
Miaka 11.
11. Mimi nimeingia shule nikiwa na miaka 11.
Kwa hiyo unafanya kazi zote.
Zote. Kama ni kukoboa mahindi kwenye kinu nakoboa. Kama ni kuteka maji mtoni nateka. Kama ni kwenda kuchanja kuni porini unachanja. Kama ni shamba, kama ni vibarua hivi tunafanya kijijini, hatuna shida. Na ukisema uzingatie masuala sijui haki za nani watoto sana kwa upande wa kijijini haya.
Ya kijijini
Kwa hiyo kama wanataka kufanya masuala ya haki za watoto, basi elimu itolewe mpaka kijijini kule. Na wazazi wachukue nafasi zao, wawajibike vizuri. Kwa sababu kipindi kile nilikuwa nafanya majukumu ambayo sio yangu, pamoja na kwamba yamenifanya nifike, ilikuwa ni sehemu ya mafunzo.
Kweli ilikuwa mafunzo. Asante, tutarejea punde. Na mtazamaji popote pale ulipo, bila shaka kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Upendo TV, kipindi ni Kuelekea Yeriko. Niko na mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Samuel Kihongole. Tunazungumza mengi juu ya yale ambapo Mungu amemtoa na kumpitisha mpaka hapa ambapo amefika. Naamini kuna kitu utakipata endapo utafuatilia kwa karibu kipindi hiki. Karibu sana. Mimi ni Obedi Kikao. Mtazamaji, karibu sana. Karibu sana tuweze kwa pamoja. Kama nilivyokujulisha niko na Afande Samuel Kihongole. Afande Samuel Kihongole, ulienda na maisha hayo mpaka unafika darasa la 7. Kitu gani kikubwa ambacho unakumbuka katika maisha yako haya ya shule ya msingi ambacho ulikipitia? Kutokana na wewe muonekano ulikuwa unaonekana labda mchawi kwa sababu ya namba unazozikamata, lakini mazingira gani hasa ambayo unayakumbuka ambayo uliyapitia kabla ya kumaliza la saba?
Kitu ambacho Mazingira ambayo nakumbuka ni kwamba kabla sijaanza shule ya msingi niliwahi kwenda kuishi kwa shangazi yangu ambako nilifanya kazi kwa muda miezi 6 nikiwa nalinda nyani shambani. Nilitegemea kwa kipindi kile, kwa kipindi ambacho nimefanya kazi, siku ile ya kutoka kwake ningeweza kupewa chochote, consideration, pamoja na kwamba nilikuwa nalelewa, basi wakati naenda shule ningepewa kianzio. Lakini kilichotokea, nimeambiwa tu nirudi nyumbani nibebe nguo zangu kwa pani, nimebana na kwa mguu. Japo kati ya kile kijiji kwa shangazi yangu na nyumbani hakuwa na umbali mrefu.
Ni kijiji kingine cha jirani.
Yes, kijiji cha jirani. Lakini nirudi kwa kutembea. Sasa ile hali ilinifanya mimi nisome kwa hasira. Na ndio maana unakuta wenzangu ambao nilikuwa nao wananiambia nilikuwa serious sana. Userious wangu ulitokana na maisha ambayo nimetokea, maisha ambayo nimeyapitia. Wao walikuwa wanapewa kila kitu kwa wazazi wao, mimi nilikuwa sipewi kila kitu. Kwa hiyo lazima tutofautiane kwenye malengo, mipango mikakati. Mimi mikakati yangu ilikuwa ni kufika mbali. Kwa kipindi kile sikuwa na uhakika kwamba ningeweza kumaliza, kwa sababu miaka ya shule ya msingi ni miaka 7, ni mingi. Kwa nilichokuwa nakiomba Mungu anisaidie nimalize miaka ile 7, lakini pia nikijua tu kusoma na kuandika. Kwa wakati ule mimi ilikuwa ni mtaji mkubwa sana kwangu. Lakini kadri ninavyosogea Mungu anafungua mlango, anafungua mlango. Kwa hiyo kitu ninachokumbuka ni hicho kipindi ambacho nimelinda miaka 7, miezi 6, alafu siku ya kuondoka sipewi chochote, hata cha kuanzia. Hata ningenunuliwa uniform basi kaanzie nazo, au pia nipewe hata daftari, sikupewa. Na ndio maana ukifuatilia utakuta kipindi chote nilichoanza shule mpaka siku namaliza sikuwahi kwenda kurudi kwa shangazi kwenda kumsalimia. Lakini pia kwa wale majirani, wajomba zetu, yes, tulikuwa ni watoto, tulikuwa tunafanya kazi ambazo kwa wakati ule zilikuwa ni hatarishi kwetu. Mimi nishawahi kufanya kazi ya fundi saidia, koroga nzege, napandisha matofali.
Ukiwa mdogo?
Kipindi hicho.
Uko shule ya msingi?
Shule ya msingi, kazi zote nafanya. Fyatoa tofali, choma tanuru, kamata vibarua, malima wakati mwingine tunapewa chini ya kiwango, lakini ndio hivyo maisha yakawa yanaenda. Sasa mbaya zaidi kwa yule mjomba wangu wa kipindi kile alikuwa anafanya kazi ya duka. Akienda akifunga mzigo wake huko, akirudi nao saa 6 au saa 7 au saa 8, mnaamshwa, mnafanya kazi ya kupakua ule mzigo manual, ziwe nondo, iwe ni mafuta, taa, chochote kinachohusiana na yeye. Alafu malipo pipi. Kwa hiyo mnaamka asubuhi mkiwa mmechoka kwa zile kazi, mnaenda shule mkiwa mmechoka, alafu naona ulichochokea ni hakuna. Kwa hiyo ni watake Watanzania wote na ndugu watazamaji, kama mtu anakuwa anafanya kazi basi apewe kutokana na kazi anayoifanya
Kulingana na thamani ya kile anachokifanya.
Wanasema mla ndizi usahau yote, mla maganda anakumbuka yote. Kwa hiyo hayo ndio niliyopitia.
Siku zote.
Lakini pia tulishawahi kwenda vijiji vya jirani kwenda kufanya vibarua kwa ajili ya kupata chakula kwa ajili ya kitusaidie upande wa sekondari, kwa sababu tayari umeshapata picha ya shule ya msingi ilikuwa.
Ili upate chakula tu. Sasa nataka nione pale, nataka niangalie jinsi ambavyo ulivyotoka, ulivyofaulu. La saba ulifaulu?
La saba nilifaulu.
Ukaenda shule gani?
Nikaenda shule ya sekondari Ihanu. Kwa kipindi kile shule za kata ndo zinaletwa kwa wingi.
Ah, okay. Iko maeneo hayo hayo, ni si mbali sana nyumbani. Au kijiji hicho au kijiji jirani?
Vijiji vya jirani. Kwa sababu kata yetu ya Ihanu ina vijiji 6. Kuna Lulanda, kuna ISP, alafu kuna Ibwanzi. Kwa shule
Jamii ilikuchukuliaje baada ya kusikia kwamba umefaulu sasa?
Jamii haikuwa na wasiwasi na mimi kwa sababu nilikuwa na balance.
Kwa sababu
Yaani nafanya kazi, nasoma darasani, na faulu. Kwa hiyo kuhusu kufaulu mtihani wa mwisho wa kwenda sekondari hawakuwa na shida kwangu.
Yaani ilikuwa sio kitu cha ajabu.
Kilikuwa ni kitu cha kawaida.
Cha kawaida ulivyofaulu. Mlifaulu wengi?
Ya, tulifaulu wengi kwa wakati ule. Ila sema ndo hivyo, kwa wale ambao walikuwa na uwezo mkubwa hatukwenda shule moja. Walipelekwa kwenye shule za binafsi.
Za binafsi, yeah.
Sisi wa kawaida tukaenda kwenye shule za serikali.
Ah, okay.
Lakini Mungu alivyokuwa ajabu, sisi ambao tulionekana ni wa kawaida leo hii tupo hapa na mimi ni mhandisi.
Wow.
Mimi ni mhandisi, nimefanya bachelor degree in automobile engineering, chuo cha usafirishaji.
Tutarudi huko. Tutarudi huko.
Asante.
Sasa ulipofika form 1 hapo Lulandala. Inaitwa Ihanu.
Ihanu. Ihanu.
Form 1. Maendeleo ya sekondari yalikwendaje?
Maendeleo ya sekondari yalikuwa mazuri kwa sababu nilifika tu pale kabla sijafika Napambana, napambana.
Mazuri. Na bado ulikuwa unaendelea kujitegemea mwenyewe.
Kwanza nilisoma English course. Kulikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Habakuki Nyarusi ambaye sasa hizi ni afisa elimu Dodoma, Kongwa. Alikuwa anafundisha English course. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka vijiji vya jirani Lulanda tunakuja mpaka Ibwanzi, ndio shule ilipo ya Ihanu. Tunasoma pale, tunalipa 200. Tunarudi nyumbani. Kwa hiyo kila kipindi ni 200. Sasa 200 unaipataje? Maana ukateke maji upate hiyo 200 uje usomee tuition. Wakati mwingine unaweza ukarudi nyumbani ukagombezwa kwamba ulikuwa wapi. Hawajui kwamba mtu ulikuwa tuition. Na kama unavyofahamu ukiwa na umri fulani mdogo, ukisema kitu yani kule kuaminika inakuwa ni hamna. Sasa kwa sababu jamii ilikuwa haina shaka na mimi, namshukuru Mungu katika mipango yangu yote nilikuwa naipanga ilikuwa naenda. Nilikuwa nimepanga kwamba nikimaliza darasa la 7 niingie sekondari. Sasa naingiaje sekondari? Tulishaambiwa mtu unapoingia kule masomo ni magumu. Nikajipanga kwenye upande wa Kiingereza. Mwalimu Nyarusi Habakuki alinifundisha Kiingereza, English course, lakini pia kuna mwalimu mmoja anaitwa, by the way saizi ni engineer katika highway, alinifundisha masomo ya science kwa maana ya chemistry, biology na mathematics.
Tuition.
Tuition.
Okay.
Nilikuwa ni mtoto wa mwalimu mkuu, Mwalimu Chula by then.
Okay. Kwa haya yalikusaidia sana katika masomo yako ya sekondari.
Yalinisaidia sana kwa sababu tayari nimeingia pale nimeshatolewa ule ukungu. Yani siingii sekondari nikiwa sijui chochote. Naingia pale tayari najua kwamba kwenye hesabu nakutana na hiki. Ni masomo yale yale ya shule ya msingi, ila tu lugha inabadilika na vitu vingine vichache tu.
Okay. Na ulienda vizuri, ulikuwa unafanya vizuri.
Vizuri kabisa, nilikuwa na uwezo hata wa sio nilikuwa nafanya discussion na watu ambao wapo mbele yangu. Mimi nipo form 1 na discuss na watu wa form 2.
Form 2.
Hesabu hizi za simultaneous ambazo ndo topic ngumu kwa upande wa form 1, topic pekee ambayo ninasumbua form 1, simultaneous equation, mimi nilikuwa naimudu. Nafanya discussion na watu ambao wapo mbele yangu. Mpaka ikafika kipindi kuna dada mmoja alikuwa tuna discuss naye. Yaani mimi kwenye darasa langu nashika namba 1. Na yeye kwenye darasa lake anashika namba 1. Sasa kukawa na conflict kati ya wale anaosoma nao na mimi. Wanajua huyu anatupeleka kwa sababu ya mtu fulani. Kukawa na mazingira fulani wametengeneza kama mimi na mahusiano na yule dada.
Okay.
Alikuwa anaitwa Honorata Kavenuke. By then naye nafikiri saizi ni mwandishi, yupo huko Iringa. Yupo Iringa. Yupo Iringa.
Okay.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa naenda vizuri kwa ujumla wake.
Wow. Ukafanikiwa kumaliza form 4.
Na katika kwenda vizuri nilikuwa sina choyo. Nilikuwa na uwezo wa kusimama kile ninachokijua, ninachoamini nakijua, naenda mbele na kufundisha wenzangu. Wenye kuelewa wanaelewa, wenye kudharau kutokana na hali yangu, historia yangu ya maisha wanadharau. Na ndio maana ukifuatilia wale tuliosoma wote tangia day 1, kwa maana darasa la kwanza mpaka hata tulipo, yani tuliofikia level zangu ni wachache.
Ni wachache. Kwa hiyo swala la kiuchumi sasa, pamoja huko sekondari sasa, ilikuwa ni style ile ile ya kibarua upate nguo uniform, hakuna msaada yoyote, sponsor yoyote ya kukusaidia hakuna.
Kwa sababu ndio. Ile ile. Ile ile. Yani
Mpaka unamaliza form 4.
Nguvu zangu Mungu aliyekuwa ananitetea anipe afya. Kwa sababu kumbuka, ukiwa na afya mgogoro, ukiwa huna nidhamu, ukiwa huna mahusiano mazuri na jamii, hiyo vitu vyote visingewezekana. Kwa hiyo kitu cha kwanza afya mtaji.
Afya mtaji.
Namshukuru Mungu nilikuwa si umuhimu ovyo. Kama ni kuumwa basi nakumbuka niliumwa serious sana kwa upande wa shule msingi, ndio hivyo nilivyoumwa malaria nikashindwa kwenda shule tu.
Okay.
Namshukuru Mungu nilikuwa sina makundi mabaya.
Okay.
Hivyo.
Hongera sana, hongera sana. Maendeleo hayo yalikuwa ni mazuri. Kuna yote kwa sababu ulikuwa uko na malengo ambayo unayo kichwani, unataka kufikia hatua fulani.
Naam. Naam.
Na jamii bado ilikuwa inakuchukulia ni kijana mpambanaji wa mashule.
Jamii bado ilikuwa inanichukulia ni kijana mpambanaji kwa sababu hata leo au kesho kwa wale wanaonijua wanapowakanya watoto wao wakamwambia hebu kueni kama Samuel Kihongole.
Ukienda kijijini.
Yani ndio hivyo. Mimi kwa kijijini kwangu ni role model.
Wanakuonyesha kuna kwa role model. Yeah, wow.
Kwa sababu kwenye kile kijiji sidhani kama kuna polisi ashai kutokea. Kama ni polisi ni mimi.
Ndio.
Labda watatokea wengine, ila kabla hapo mimi sijawaona.
Watatokea hujawaona bado.
Kwa hiyo hata wazazi kutokana na zile jitihada zangu, nidhamu, kujitambua.
Okay.
Kwa sababu mimi nilikuwa nipo hivi, watu ambao wanataka kuniharibia mimi nakuwa nao, najitenga nao.
Unajitenga nao. Yaani ulikuwa uko hivyo.
Mimi nipo rafiki na watu ambao ni hard worker, wenye jitihada katika kazi, wenye malengo. Kwa sababu chochote ukiweka malengo, ukaweka bidii, ukamtanguliza Mungu, kinawezekana.
Nataka nijue swala la Mungu sasa hapo ukiwa shuleni. Ulishaanza kufahamu pia kwamba kuna Mungu, kwamba unahitajika kwenda kanisani, au ulikuwa unapambana mwenyewe kwa sababu unajua uko focused, unajua una malengo pasipo kwamba kumshirikisha Mungu? Au kulikuwa na vipindi vya dini ambavyo ulikuwa unahudhuria, au ulikuwa bado uelewa huko ndani haupo?
Sawa.
Ukiwa huko sekondari nazungumzia.
Nikiwa nipo sekondari nilikuwa natamani sana kwenda kwenye vipindi vya dini.
Ilikuwa bado.
Tamani sana. Na wakati mwingine nilikuwa nasoma kunasikiliza nyimbo za dini.
Ah, ulikuwa unapenda.
Ila ile nafasi kwamba Jumapili niende kanisani, unaweza kuwa umejipanga vizuri, lakini kwenda kanisani kuna maandalizi. Sawa, Mungu anaangalia roho yako, lakini basi appearance at least uendane, kwa sababu wakati mwingine unakosa nguo hata ya kuvaa.
Mazingira. Kwa hiyo bado ulikuwa una ile ya kusema kanisani ni Jumapili tu, kwenda Jumapili ile kawaida.
Jumapili. Jumapili. Huyo huyo mwalimu alionifundisha shule ya pre-form 1 ndo alionipa courage ya kwamba niwe kuna unaweza ukaenda kwenye vipindi vya kuimba, vipindi vya maombi. Nikiwa form 1 mwalimu Habakuk Nyarusi.
Ah, okay. Kwa hiyo ulikuwa unapata nafasi ya kushiriki.
Nikipa nafasi mara moja moja nikipata company nzuri na kwenda, ila nilikuwa committed nikirudi kanisani kusoma.
Moja moja. Kusoma. Ulikuwa uko kwenye kusoma.
Kusoma. Kama kuna chakula nitakula kwa wakati, nisome kwa wakati, nipumzike kwa ajili ya kesho nijimu kwenda shule.
Okay.
Nashukuru Mungu pia form 1 nilipata nafasi ya ugonga kengele na discipline leader.
Ah.
Kiongozi wa nidhamu.
Okay.
Kwa sababu yule mwalimu tayari alikuwa ananifahamu uwezo wangu. Kwa hiyo nilikuwa na deserve. Nikapewa hiyo nafasi.
Nataka nifahamu sasa, tumefika form 4. Ulikuwa umepata nafasi yote ya kusafiri? Ulikuwa bado wewe ni mtu wa kijijini?
Sikuwahi kusafiri.
Hujawahi safiri wala kuna sehemu inaitwa mjini, ulikuwa unajua mambo ya kijijini tu.
Sikuwahi kusafiri. Yaani mimi nimekuja kuja mjini baada ya kumaliza kidato cha 4.
Baadaye sasa ndio nataka nijue sasa hapo ulipomaliza kidato cha 4 sasa. Tupe hapo ilikuwaje?
Baada ya kumaliza kidato cha 4 nimemaliza shule ya sekondari Sawala kwa sababu nilihama ile shule ya Ihanu.
Nini kilichokuhamisha?
Kilichonihamisha ilitokea kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kufanya vizuri. Jamii wakaenda kuongea na babangu mdogo anaitwa Fidelis Kihongole, naishi Dar es Salaam. Kaambia bwana, kuna dogo yule anafanya vizuri ambao ndo mimi Samuel. Sasa kwa wakati huo tulikuwa tunasomeshwa watu watatu, ni mimi Samuel Kihongole, mwenzangu anaitwa Nicholas Kihongole na mwanae anaitwa Skola Kihongole. Kwa kati hao watatu mimi peke yangu nilipigwa vita. Kuna mtu alikwenda kumshawishi baba mdogo anihamishe ile shule ya sekondari kunipeleka Shule ya sekondari, shule alihamisha shule ya Ihanu sekondari.
Sawala ili akusaidie. Lakini baadaye walipoleta wambea, walipopeleka taarifa kabla ya kuchomoa kurudishe.
Aseme sasa mimi sikusomeshi tena. Ndo hapo mimi nikaenda kwa mkuu wa shule kwa kipindi hiko. Kwa kipindi hiko. Kaambia bwana mimi hali yangu ndio hivyo. Lakini taarifa zishafika darasani kwamba dogo ameshinda shule kwa sababu ya mazingira 1 2 3. Wapo walimu walionichangia mahindi na fedha kwa kipindi kile ili niweze kustabilize. Bado wiki mbili kuingia form 2. Sasa nilipoenda kwa mkuu wa shule akamwambia bwana tafuta mwenzako kama unaweza nikupe nafasi ya kazi. Akamwambia nipe kazi. Kazi gani? Akamwambia yoyote nipe, mimi nipo tayari. Lengo sinataka nifike ninapopataka. Akamwambia haya, tafuta mwenzako uanze kulinda shule. Kwa hiyo nimeanza kulinda shule nikiwa kidato cha pili. Kidato cha pili nimeanza kulinda shule mpaka namaliza form 4. Wakati ba mdogo ananihamisha tayari alikuwa ameshanilipia ile hela ya moko. Kwa hiyo wakati anatoa maelekezo hela ishalipa. Kwa hiyo nilikuwa na assurance ya kufanya mtihani. Sasa nitafanyaje hapa mahitaji? Ndio nikawa nalinda shule nipate vijimahitaji, lakini pia wenzangu wakisema kuna kazi za kufua, nafua. Mwingine uwezo tulikuwa tunatofautiana, akisema nimfundishe na mfundisha, mwenye kunipa buku ananipa, nikanunue chochote kitu, mboga. Maisha yakawa yanaenda namna hiyo. Kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Masawe, Shedrack Masawe.
Yupo wapi sasa?
Alikuwa kidato cha tatu, mimi nipo form 2.
Yuko wapi sasa?
Sijajua sasa hivi ni kitambo kidogo.
Haujawasiliana naye. Inawezekana
Ila mara ya mwisho alikuwa Iringa. Kwa Iringa, ni rafiki yangu sana. Kwa wakati tunasoma, mnaweza akaamua pale akamwambia bwana tutoke twende sehemu fulani tukanunue nyama za kutafuna. Mimi nakwenda, lakini ile nyama mimi siitafuni pale, naifunga naweka mfukoni kwa ajili ya mboga yani, kwa sababu sinajua hali yangu. Basi mazingira kama hayo nikawa nimeshapata na mwenzangu, tukaanza kulinda shule, tulikuwa tunalipwa 20,000. Nalipwa 20,000 kwa mwezi. 10,000 nakatwa kwa ajili ya karo, alafu 10,000 nalipwa kwa ajili ya matumizi, kwa maana peni, daftari, mishumaa, mahitaji yote tunayojua, kwa sababu sina mtu wa kunisaidia, yani ishakuwa
Kwa mlinzi shule hiyo hiyo
hiyo hiyo. Na kilichonisaidia ni uaminifu. Kwa sababu ilifika kipindi nimekabidhiwa funguo za shule nzima. Maana mzigo unapoletwa inaweza kaleta hata simenti mifuko 1500, bati hata 2000. Shule nzima. Mimi ndo naipokea, mimi ndo naye sign.
Na wewe unasoma hapo hapo.
Nasoma hapo Nipo kidato cha pili.
hapo. Kwa kidato cha ngapi?
Yaani kazi mimi nimeanza kidato cha pili.
Na ukaja ukafaulu vile vile kidato.
Nikaja nikafaulu vile vile. Yaani tuseme hizi kazi za ulinzi watu wengine zipo damuni. Tulianza kazi za ulinzi kabla hata hujaingia kwenye kampuni. Kulipo 20,000. Nimemaliza kidato cha pili, sasa nafanyaje mtihani wa form 4? Mkuu wa shule tayari alikuwa ameshanielewa mimi ni nani. Nashukuru Mungu lugha ya Kiingereza sio chenga kwangu. Structure, grammar hizi sio shida, kwa sababu kishajua structure, grammar, Kiingereza na flow vizuri. Basi akawa ameniunganisha, kulikuwa na mzungu pale shuleni kwetu Sawala Sekondari, alikuwa anafundisha pre-form 1. Kwa mimi kazi yangu ilikuwa ni mkalimani wake. Yeye akienda mtaani kwenda kununua mahitaji, mimi nakuwa naye kwa ajili ya kumtafsiria. Akanilipa
Kwa Kiingereza unatafsiri kwa Kihehe mwenyewe aelewe.
Na yeye mwenyewe akiongea na mimi natafsiri. Kwa hiyo ilikuwa lazima anapoenda sokoni kununua chochote mtaani lazima awe na mimi. Yaani nikawa ni translator wake.
Ndiyo.
Kwa chochote kinachohitajika mimi. Akanilipa 60,000, 50,000 nikailipa kwenye mtihani wa kufanya ilikuwa mo nectar. Mo connector, mtihani wa mwisho wa form 4.
Wa form 4.
Tayari nilikuwa na assurance.
Na matokeo yalikuwaje?
Matokeo yalivyotoka, kwanza ieleweke kwamba kipindi cha kusubiri matokeo ni kipindi kigumu kuliko kipindi chochote.
Sana, sana, cha form 4.
Kwa sababu unawaza kwamba nikifeli hapa nafanyaje?
Mwelekeo utakuwa hapo maisha.
Katika hali hiyo ambayo naiona hapo.
Lakini tayari una kazi ya ulinzi sasa. Lakini sio focus, sio kazi ambayo
sio malengo. Ile ilikuja baada ya kuwa sasa no way out. Nataka nifike sehemu fulani nafanyaje? Basi nikawa nimeshalipa hiyo hela, nikawa na uhakika wa kufanya mtihani. Hiyo hela imetokana na nani? Mzungu yule mwalimu alionilipa baada ya kazi yangu ya translator. Bado ni akili yangu hapo, hakuna msaada. Kwa sababu ile 20,000 10,000 inakatwa ya ada, 10,000 inapewa ya matumizi, hakuna hela ya kufanyia mtihani moko. Bwana yule dogo akakutana na changamoto moja, ameambiwa aache shule. Wakati huo na brainstorm kwamba ndo naanza utu uzima, kujitegemea, ada, mahitaji na kila kitu. Sekondari sio mchezo, kujitegemea kila kitu.
Nikushukuru sana Afande Samuel, naomba kwa leo tuishie hapa.
Asante sana, asante sana.
Yes, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa, lakini nikushukuru sana kwa historia yako ambayo kidogo imetupa fundisho kubwa kwa jinsi ulikotoka, lakini kuna mengi ya kujifunza naamini mbele ya safari.
Asante sana. Asante sana. Kuna mengi sana.
Asante sana. Mtazamaji, ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Afande Samuel Kihongole ambaye tuko pamoja naye hapa studio. Tunajifunza mengi katika maisha ambayo ameyapitia, na kikubwa zaidi juhudi alizokuwa nazo katika kuyatafuta maisha na kutambua kwamba yote ya yote shule ndiyo mkombozi. Bila shule asingeweza kufika hapa. Ashukuriwe Mungu aliyempa akili hizo mwanzo kabisa akiwa bado mdogo na kulitambua hilo pasipo msukumo wa mtu mwingine, ambapo ni tofauti na vijana wetu wa sasa ambao wao wanaamini kabisa kila kitu ni wazazi, kila kitu ni wazazi. Mtazamaji, pia msaidizi mkaguzi wa jeshi la polisi Afande Samuel Kihongole pia ni mzee wa kanisa la KKKT pale Kibiti, ni mtumishi wa Mungu huyu pia. Kuna mengi tutakwenda kuyafahamu mbele ya safari. Ilikuwaje pia akamjua Mungu? Basi nakusihi sana, endelea kufuatilia kipindi cha Kuelekea Yeriko, tujifunze mengi kutoka kwake.